Suruali ambayo iko na raba, na Mungu akamtoa hapo, amemrudisha rais wake. Mwambie aliye karibu na wewe, inawezekana. There is no impossibility with God. Mungu anaweza kuinua yaliyoanguka na kuyainua juu. Amesema alitalitwaa lile tagaa pale chini na kuliweka juu mlimani linawiri. Basi nafasi yako ya kunawiri imefika, mpatie Mwenyezi Mungu nafasi na neema ya Mungu itafanya kazi. Mungu ni mwema. Na ndio sababu katika somo la Injili amesema, hebu angalia mbegu ndogo inatupwa shambani. Mkulima tu anafanya kutengeneza lile shamba, anatamani tu kufukua na kuweka ile mbegu. Anapoiweka hajui inapobadilika usiku na mchana, hajui inapomea, anaiona tu ikitoa matagaa, anaiona tu ikitoa maua, anaona tu maua yakigeuka kuwa mbegu, anaona yamekauka, yamekuwa nafaka ya kuliwa, anakuja huku kuvuna na kufurahia. Kumbe hii mbegu ndani yake upo uwezo. Mwambie aliye karibu nawe, una uwezo. Inapokuwa na kubadilika hajui. Neema ya Mungu itafanya kazi kulingana na mapenzi yake Mungu, na Mungu huingilia kati kuleta mabadiliko haya. Wacha Mungu mpe nafasi basi ayachipue yale ambayo yamefichika ndani yako, yamefichika ndani ya talanta na wito uliopewa na Mungu. Hakika yeye ana nguvu na uwezo. Ipatie nguvu ya Mungu uwezo na nafasi yake. Basi unapoipa na nafasi yake, ugundue hakika wewe na mimi twaitwa kushirikiana na neema ya Mungu. Tushirikiane na nguvu ya Mungu ili anayotaka kudhihirisha ayadhihirishe. Can we cooperate with the grace and power of God in our own ways and in our own opportunities to be revealed the glory and the goodness of God? Kumbe baba, shirikiana na neema ya Mungu. Mama, shirikiana na neema ya Mungu kwa nafasi yako. Do what you can do at your place and vocation to the best of your ability and let God do the rest. Wanasema wazungu, do your best and let God do the rest. Ukimpa Mungu nafasi kwa kuwajibika kwa nafasi yako, kwa talanta yako, hakika Mungu atakamilisha anayotaka kukamilisha ndani yako. Tumwombe Mungu basi katika ibada hii, yeye mwenyewe ambaye imempendeza kuweka hayo mabadiliko ndani ya mbegu na hatimaye tukapata mavuno ya kufurahisha na kulisha mili yetu, aweze kuwa sababu ya kuendeleza kwa msaada wa neema yake, kwa msaada ya yeye kuingilia kati na kufunua hayo ambayo yampendeza yeye mwenyewe kuyafunua katika familia, jumuiya, kanisa na taifa letu. Kumbe zaidi ya hayo tuambiwa ipo mbegu ya haradali, ni ndogo, ni ndogo, lakini japo ni ndogo humea ikawa mbegu kubwa kuliko mboga zote duniani. Hapo wakapata ndege nafasi ya kujenga viota hata kupumzika. Wewe na mimi tunaweza kuwa tumedunishwa, tumeweza kuwa tumedharauliwa, tumeweza kuwa tumeonwa si kitu, lakini ijapo kwa macho yao si kitu, kwa Mungu sisi tunastahili. Mungu ni mwema. Kumbe kwa Mungu tunastahili. Juzi nikaletewa mabuyu, namwambia aliye karibu na mabuyu, mabuyu ni mazuri, mabuyu ni matamu, mabuyu yanapendeza. Mabuyu kama ulimi umekaa kidogo, umepiga mswaki, hausafishiki, nenda kale mabuyu. Hatimaye utaona ulimi umebadilika, ukarudisha rangi yake nzuri. Nikatafuna yale mabuyu vizuri, na baada ya kutafuna zile mbegu humezi, unatupa.